Siku moja nikiwa naendesha gari, naendesha kabisa, naona hivi huyu mtu hasikii hata kama kuna sauti ya gari nyuma. Unajua kuna magari hayana sauti, lakini hizi gari zetu sisi zina sauti. Nikapiga honi pam pam, hata kutikisika. Nikamwambia huyu ananitafutia jaribu huyu. Nikamkwepa kidogo rrrr. Alafu nikashusha kioo, nikamwambia samani baba, uko sawa? Afu akaniangalia akaniuliza, kwani hapa niko wapi? Nikamwambia uko barabarani, naelekea wapi? Wewe unatoka nyumbani unajua unakoelekea, kuna ambaye anatoka nyumbani ajua anakoelekea. Nikamuuliza uko sawa? Akaambia binti yangu siko sawa. Nikamwambia una shida gani? Na mimi nasikia gari zinapiga ni papa papa, nikapiga pembeni. Nikamwambia hebu tuongee kidogo. Nikashusha kioo. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia mwanangu, hapa nilipo na shilingi 500 tu mfukoni. Mke wangu yuko Muhimbili, anatakiwa afanyie operation na natakiwa nipate 150,000, na nimeambiwa nitafute hiyo pesa ndani ya masaa 4, nisipoipata mke wangu anakufa. Nikamwambia na tatizo gani? Akaniambia hilo tatizo siwezi kuambia, ni siri yake. Nina shilingi 500. Imagine ametoka Muhimbili, amepita mpaka Fire, anaelekea huku Kariakoo, hajui pa kwenda. Nikamwambia sasa unaenda wapi? Anasema sijui nakoenda, nimechanganyikiwa. Mke wangu ndio baba yangu, mke wangu ndio mama yangu, mke wangu ndio kila kitu. Mi sina kazi, niko tu nyumbani. Nikamwambia kwa nini hauna kazi? Akasema sijawahi kusoma, sina ajira. Kazi yangu mimi ni kupolishi viatu. Si kila siku mtu anakuja kupolish kiatu chake. Nikitoka na 2000 siku hiyo naipelekaje nyumbani? Afu na watoto watatu. Mke wangu ndio kila kitu. Mke wangu anafanya kazi. Kamuuliza kazi gani? Anapika mama ntilie. Lakini yuko kule mke wangu anataka kufa. Mke wangu akifa sina pa kuishi, sina pa kusomesha watoto. Ule mwanaume analia tu. Lakini kuna watu wana matilioni na matilioni na matilioni, wanawekeza hata wajui wala wataziwekeza wapi. Mshukuru Mungu kwa hiyo neema ulionayo. Unalala, unamtukuza Mungu, ukiamka uko mzima. Mtukuze Mungu. Nikamuuliza, unazijua habari za Mungu? Akasema mwanangu, nini nisichokijua kwa habari ya Mungu? Akaniambia dini yake. Nikamwambia ingia kwenye gari, nabeba vita yako. Nikaingia naye kwenye gari, nikageuza gari, twende Muhimbili. Akasema unaenda Muhimbili? Nikionekana Muhimbili ni kama nimeonekana napeleka hela mama, usiende kule kuniaibisha. Nikamwambia hata huko ulikokuwa unakwenda hakuna hela. Hakuna hela. Kuna watu wanasema wanaishi kwa hela ya siku. Siku ikifa huyo mtu hana siku ya kuishi. Tumefika Muhimbili, nikamwambia yule baba, mke wako yuko wapi? Akasema yuko wapi? Yuko reception. Nataka kuingia reception. Nikamwambia sawa, nipeleke reception. Na pale reception hairuhusiwi kuingia mtu yoyote isipokuwa yule aliyeandika jina pale. Mimi naingiaje kule reception? Alafu kule reception kwenyewe naenda kwa imani. Unayaona mambo yalivyo magumu. Naenda kwa imani. Nasema Mungu, ninachokitaka tu huyu baba ajue tu kwamba upo, unaweza, maana amekata tamaa kwa habari yako wewe Mungu. Wakaongea pale, wakaongea pale, wakaongea pale. Dada nesi mmoja akaniruhusu, nikaingia pale. Nimefika namkuta yule mama hawezi hata kuitika. Tumbo limejaa hivi. Akaambia hivi na anakoroma tu. Nikamuuliza jina lake nani, akaniambia. Nikamuita nesi, nikamuuliza nesi, ukiingia kule kuna vyumba vya emergency, nilimkuta kule ndani kwenye chumba cha emergency. Nesi, samahani, naweza kumwombea huyu mtu? Akasema unaruhusiwa muombee. Nilipiga magoti bila kujua napiga magoti wapi. Nikamwambia Mungu, 150,000 tu roho ya huyu mtu ife. Hebu jaribu kuiokoa basi, alafu tutafute wewe 150,000. Kama amepewa masaa 4, mpaka masaa 4 huyu mtu atakuwa hayuko hai. Wewe unaweza kufanya huyu mtu awe hai kweli? Ili hao wapate ushuhuda. Niliomba kwa uchungu. Nikakumbuka namna ambavyo Nabii Elia alivyoitwa na yule mama, akasema mtoto wangu amekufa na wewe ndio ulitoa unabii hapa. Kichwa chako kitalala hapa kama mtoto wangu afufuki. Alifatwa na farasi na watumishi sijui karibia mara mbili. Akamwambia leo utoke hapa, naona milango ilifungwa. Akamwambia ole wako utoke hapa. Katoto kenyewe ni kamoja kamuujiza. Alafu unakuja tu unaondoka kana kufa. Muujiza gani unakufaga haraka haraka hivyo? Hautoki hapa. Mtumishi wa Mungu alifungiwa ndani, jasho lilimtoka. Mzee wa watu alikuwa hana cha kufanya.
Kaambia Mungu, haya ni mambo gani haya? Nikamwambia Mungu, mimi nimekuja hapa tu kukupresenti wewe, fanya jambo jipya kwa huyu. Nipiga magoti pale karibia dakika 10, nesi akaja akamwambia, dada umeshakaa sana, inatosha mtumishi, ondoka sasa, tumwache mikononi mwa Mungu. Lakini naondoka nasema, mbona hata kuitika haitiki? Nikakaa pale nje, nikasema ngoja nipige simu. Nikapiga simu kwa mtu mmoja, nikamwambia halo, habari yako? Bwana asifiwe. Hebu niambie, nisaidie tu, unaweza kunisaidia 150,000? Akamwambia 150,000 unaitaka sasa hivi? Nikamwambia sasa hivi. Akamwambia kwa kweli sina. Nikamwambia tafuta unakopata. Hakujua nini nilikuwa nimefika mwisho. Nikamwambia Mungu, nikiokoa roho ya huyu mama nina hazina yangu mbinguni. Akaniambia sawa, ngoja nifanye. Akafanya mchakato ndani ya dakika 30, akanitumia 170,000. Sitasahau. Nikamwambia baba, twende kulipia. Anasema twende, tunaenda wapi? Yaani mimi naambia twende kulipia, yeye anarudi ndani. Alishachanganikiwa. Tukatoka, tukaenda tukalipia, tukaleta resiti. Resiti ndio mipira ikaanza kuwekwa kuchota yale maji. Nikasema sitatoka hapa mpaka niombiwe kwamba huyu mwanamke ameamka. Nimekaa pale masaa haya, mipira inaendelea, mimi naendelea na maombi. Unaweza ukawekewa mipira na uhai ukakatika. Nikamwambia Mungu, hii nafsi kokote ilikokwenda. Yaani nilikuwa naomba pale mpaka watu wananishangaa. Kama yule mtu ni wangu namjua. Yule baba mwenyewe akawa ananishangaa, ananichungulia hivi afa anatikisa kichwa. Kwamba tikisa kichwa, anachodai ni uhai wa huyu mtu. Baadaye nashangaa nesi anakuja. Samani, mwenyeji wa fulani fulani yupo? Mume wake anasema nipo, kimetokea. Nikasema wewe kijatokea kitu, twende. Tukakimbia didi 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 mpaka kufika kule tunamkuta yule mama amekaa. Mume wake alipiga magoti. Pigia Yesu makofi. Lakini leo kuna watumishi hawatambui hizo siri. Hawatambui. Hawatambui. Tukaponya uhai wa ule mama. Akaandikiwa akaenda wodini. Nilianza kumwatendi yule mama azifu kwamba mimi ni ndugu yake. Nilimwatendi mchana, nilimwatendi kila siku saa 10 nilikuwa pale. Kwa siku 7 alizokaa pale nilienda. Wakati mwingine nilipika chakula nyumbani kwangu nilimpelekea. Lengo ni kuokoa uhai wake. Baada ya siku 8 yule mama akaondoka. Mpaka leo yuko hai anapika zake mama ntilia, analea watoto wake na analisha nyumba yake. Kwa sababu ya 150,000 tu.